Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, msanii Mbosso kupitia lebo WCB Wasafi amewa announce watu kuhusiana na ngoma yake ambayo anafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii Over, ambayo imepata mapokezi makubwa kupitia YouTube, lakini pia Boomplay, bila kusahau mitandao mbalimbali ambayo Mbosso anaitumia kwa ajili ya promotion ya ngoma zake. Sasa kupitia video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, amewaeleza mashabiki wake kwamba kuna verse ambayo ilitakiwa kuwepo kupitia ngoma ile pale ya Over, lakini kutokana na ngoma ile pale ilikuwa ni ndefu sana, ikabidi yeye na producer S2Kizzy waweze kuiondosha verse ile pale ili ngoma isiwe ndefu, kwa sababu tunafahamu kutengenezaji wa ngoma kunakuwa kuna dakika ambazo zinafaa kwa ajili ya ngoma, lakini kuna dakika zikiwa nyingi sana inakuwa ni too much. So watu wengi wanafananisha na taarabu ama muziki wa bendi, tofauti na muziki wa solo ambao unatakiwa uwe na dakika chache, almost dakika 3, 2 ama imezidi sana dakika 4. Sasa ikifika stage bwana, ngoma inakuwa na dakika nyingi, wanaamini kwamba inachosha wasikilizaji, lakini pia ile namba za watu ambao wanasikiliza inakuwa ni chache, kwa sababu watu wengi bwana hawapendi kusikiliza kitu cha muda mrefu. Sasa hapa ametuannounce kuhusiana na verse ambayo waliondosha kupitia ile record joint ya Over, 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 mimi na wewe Over, moja kati ya ngoma ambayo ina mapokezi makubwa sana, na ina mapokezi makubwa kutokana na wale watu ambao waliingia katika mahusiano, end of the time wakatendwa na wapenzi wao, lakini mwisho wa siku bwana, mambo yakaanza kuwa super na kusahau zile stress zote ambazo waliweza kukutana nazo kipindi yupo katika mahusiano. Sasa kupitia ile verse ambayo Mbosso ameionyesha ama ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kama vile mashabiki bwana wamemind kinoma noma, kwa nini jamaa ameiondosha ile verse? Kwa sababu wengi wanaamini kwamba ilikuwa ni verse kali, lakini ingekuwa katika ngoma ile pale unyama ungekuwa ni mwingi sana, yani ile ngoma ingeongezeka ukali maradufu. Sasa ngoja nikakusomee comment kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja kucomment. Kuna comment ya mchambuzi wa kituo cha Wasafi Media George Ambangile, yeye amekuja kucomment ujumbe ambao unasomeka hivi: uliona tutafaidi sana au sio? Lakini kuna comment ya Nedy Music amekuja comment noma, akaweka na emoji za moto. Lakini kuna comment ya Rich Msafi, huyu ni mtangazaji kupitia kituo cha East Africa Television, yeye amekuja comment kwamba Mbosso, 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 nimelia sana, ili verse bora hujaweka, ningejiua kabisa kwa uchungu huu wa shamba la mapenzi walivyokula wadudu. Bana, ni kama vile Rich Msafi ameshukuru ili verse alijeza kuwekwa kupitia ile ngoma kwa sababu ingemuongezea maumivu sana. Lakini kuna comment ya Mr. Navi anakwambia anko, ukaona tutafaidi, ukaona uitoe issue hiyo, issue yako imekaa kismart sana. Lakini kuna comment ya Aklam, yeye anakwambia mama, hii tunaondoka nayo hivyo hivyo. Lakini kuna comment ya Idi Santos amekuja comment, weka verse hilo tusepe nalo, hatuna muda mchafu. Lakini kuna comment ya Motown Sanya, mtangazaji kupitia kituo cha Wasafi Media, yeye amekuja comment kwamba kwenye video liwepo hilo verse itakuwepo unyama sana. Lakini comment ni nyingi sana kutoka kwa watu ambao wamekuja kucomment, lakini wengi bwana ni kama vile wamekasirishwa na msanii Mbosso, yani kuiachilia mbali ama kuitupilia mbali verse ambayo wanaamini kwamba ingekuwa ni baddest sana kama ingeonekana kupitia ile ngoma ya Over ya msanii Mbosso Khan ambayo kupitia YouTube inafanya vizuri. Ngoja nikaitazame kwa upande wa YouTube sasa hivi ina watazamaji wangapi? Yo, moja kwa moja naelekea YouTube hapa, where is Over? Bana, Over ina watazamaji 714,000 na iko namba 4 on trending na ina siku takriban 12 toka imewekwa kupitia mtandao wa YouTube wa msanii Mbosso Khan. Ni lyric video ambayo inaonesha maneno kuhusiana na kile ambacho Mbosso amekiimba kupitia ngoma ile pale. Lakini ni ngoma ambayo imepata comment takriban 1000 plus kupitia YouTube channel ya msanii Mbosso. Lakini ni moja ya ngoma ambayo inaongoza kwa challenge nyingi kupitia TikTok, Instagram, bila kusahau YouTube channel. Endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele Don Dan Dara Jiwe na kwa imekaa kizazi kabisa.